Hakuna mtu ambaye anapendezwa na kitu kinaitwa chunusi ama upele wa aina yoyote ile katika uso, kwa sababu tunasema uso ndo mapokezi. Kila mtu anajua kwamba uso ni mapokezi. Pindi ambapo mtu anatembea, basi mtu akitaka kumwangalia hataanzia miguuni, lazima ataanzia kwanza kwenye sura, ndipo ambapo atashuka chini. Kwa hiyo kama sura itakuwa na matatizo, basi huyo mtu hata apendeze vipi, anaweza akakosa confidence kabisa ya kuweza kutazamana na watu pindi ambapo anatembea. Nikukaribishe sana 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 wewe mgeni, tafadhali sana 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 usije ukafika mbali ya hii video bila kubonyeza alama neno subscribe, lakini pia utakapobonyeza neno subscribe, kengele itakuja pia utabonyeza. Na wewe pia ambaye ni mwenyeji, basi kama utakuwa umependeza na hili darasa usiache kuweka like kuonyesha uwepo wako hapo na umependa kile kitu ambacho kimefundishwa. Nikushauri tu kwa wewe ambaye unasumbuka sana na hili tatizo la chunusi, asubuhi unapoamka pendelea kunywa maji kabla ya kitu chochote, lakini pendelea kula matunda ambayo yatakusaidia kupata vitamini C, kwa sababu vitamini C ni vitamini ambavyo vinasaidia sana kuimarisha ngozi yako. Kwa hiyo pendelea kufanya hivyo, na pia jitahidi kupata muda wa kupumzika, ni muhimu sana, zingatia hivyo. Okay, takwenda sasa kuelekeza kitu ambacho nimekusudia. Hizo ni mbegu ambazo zinaitwa mbegu nyeusi kwa jina maarufu hivyo. Jina la kigeni tukiita ni black seed, na pia hata mafuta yake mara nyingi unapokwenda kuyatafuta utakwenda kuyatafuta kwa jina hilo hilo, jina la black seed oil. Kwa hiyo haya mafuta ndio ambayo tunakwenda kuyatumia kwa siku ya leo. Tutaanza kwa kutumia vipi? Basi hakikisha unaosha uso wako na haukaushi kabisa kumaliza maji yote. Inatakiwa upake uso ukiwa na ule unyevunyevu kwa mbali. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye anashinda tu nyumbani, atayapaka asubuhi na jioni. Akioga asubuhi ataweza kuyapaka kwenye ngozi yake taratibu. Usipake kwa kusugua, paka taratibu tu na kiasi kidogo, wala usirundike mafuta mengi kabisa mpaka yakakupa kero mwenyewe. Paka taratibu sana, utapaka asubuhi na jioni. Kwa yule mtu ambaye anakuwa yuko busy sana na mihangaiko nje, basi ningekushauri kwamba haya mafuta inatakiwa uyapake wakati wa kulala tu. Pia zingatia unapoyatumia, epuka kutumia sabuni ambazo zinakuwa na chemical. Badala yake tumia sabuni ambazo hazina chemical unapokuwa unaosha uso wako. Tumia sabuni za kuogea ambazo hazina chemical yoyote ile. Tumia sabuni ambazo ni sabuni za asili pindi ambapo unakwenda kuosha uso wako. Usitumie sabuni ambayo inakuwa na chemical huku unatumia haya mafuta, hautopata matokeo mazuri. Na je, nitumie kwa muda gani? Je, naweza kutumia kwa muda gani? Tumia mpaka pale ambapo utaona wewe sasa uso wako uko vizuri. Inasaidia kuondoa mapele ya aina yote yale katika uso ama rashes, kitu chochote kile. Sio lazima iwe chunusi. Kama una vipelepele havieleweki, una rashes hazieleweki, unaweza kutumia, na si usoni tu, bali unaweza kutumia mwili mzima. Na kwa wewe ambaye sura yako imekakamaa, pia unaweza kutumia, ni mazuri sana, na nitazidi kuelekeza faida zingine za haya mafuta. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ufanye wewe, kama ni mgeni, hakikisha unabonyeza alama neno subscribe, lakini pia kengele itakuja, hakikisha unabonyeza. Kwa wewe mwenyeji pia hakikisha unabonyeza kengele ili usiwe unakosa vipindi vyangu.